To my channel. And also press this bell icon.
Hello, good morning, my people. We, Tycoon, don't make me laugh. Nakumbuka Tycoon vile alikuwa anazungumza usiku, najipata nikisikia kulia, nikisikia kumwonea huruma, yani like that tu. Tycoon is crying. Tycoon analia. To a point, Tycoon is regretting kwa nini hata akapanda ndege. We, kuna mambo mengine yanachekeza, mambo mengine yanachekeza, lakini kile kitu ambayo sikuelewa, Tycoon alisema eti nyumba yenye wameona hapo the cheapest yenye inauliza pesa ya chini is 30,000 na anaachia hivyo. So I was wondering, na anaulizwa kwa comment section, lakini hasemi 30,000 ya Kenya au ya Tanzania. Maana niliona Tycoon anataka kuwa chizi, anazungumza mpaka unashangaa, ai Tycoon, what's happening? It's as if the team Senior Dave are going to perish. They are going to die soon. The way Tycoon alikuwa anaiweka. Lakini I'm thinking kama walienda wakauliza exactly hii nyumba ni pesa ngapi? 30,000. That is cheap. That is cheap. My friends, I believe it's cheap. Maana 30,000 ya Tanzania is not like 30,000 ya Kenya. So mtu anaweza akafika huko akaambiwa is 30,000. Akastuka mpaka akasikia kwenda chooni. Akiangalia nyumba, akijaribu kukombea na ile nyumba yenye iko Kenya ni ile yenye hata ukipata kwa pesa mingi ni 8,000. Mtu akashangaa, so what's going on hapa, nyumba 30,000. Mtu akaanza kusema, oh, hapana, tulikuja hapa kukufa. Oh, Mungu, kwa nini ukatuleta hapa? Ni nini? Yaani mpaka mtu akaomba ile maombi ya Tycoon. Ah, mimi sitaki kukaa hapa baharini kama poti. Kama kuna watu wengine mabaharia wako hapo baharini, kwani wao ni mapoti? But anyway, sitaki kucheka. Hayo ni ya Tycoon. You know, Tycoon alikuwa ananifanya, yani anatufanya tunasikia sympathy, alafu tena anatufanya tunasikia kucheka. Yani to a point, Tycoon is regretting ni kwa nini alipanda ndege akakuja. Na I'm very sure wakati walikuwa wanapanda ndege, Tycoon anaweza kuwa alikuwa number 1 akifurahia. Na by the way, Tycoon was very happy akipanda ndege. Wacha leave alone Senior Dave mwenye hata aliona ndege akasauti, uwe hii ndio ndege. Leave alone Senior Dave. Niliona Tycoon na picha yani amepiga na yeye anasema amepiga look. He's very happy. Forgetting that mahali wanakoenda watakaa vipi. Wakapanda ndege wakafurahikia kama watoto wadogo. The same way Tycoon anasema. Wakasahau huko mbele kuna mission. Pesa walikuwa nayo ikaisha. And my good people, anyway, that one being said and done, let's support the mission. And by the way, nashukuru kila mtu ambaye alichangiza towards to help the mission, because mimi nilikuwa nishawaambia na mapema kuenda kwa nchi ya wenyewe, especially ya mjui mnakoelekea ni wapi, kutakuwa na matatizo hapa na pale, na nikawaambia na mapema hii mission we must support it. Not that wakati tulichanga from hapa Kenya safari ikaanza eti hivyo ndio mambo yameishia hapo. Hiyo mimi I knew that. That is why I even told you hata in between the mission watafika Wang'ang'ane na Bravo, wapate ile pesa yenye walikuwa nayo ya kukaa huko imeisha. Sasa chenye watafanya is to come back again, ask for some money, wafanye fare ya kurudi, ama tena waongezee siku kadhaa za kulala on the mission ambayo walikuwa wanadhani itaisha mapema. Hiyo niliwaambia na mapema and I prepared you the most. But I saw some people wakiniambia, oh, sijui wewe ndio unajua chenye unaongea, wewe ndio unafanya nini, wewe ndio ni kama unajua mavingumu, utuambie. When I told you yesterday, yule uncle wa Chambe, I wanted to understand it. Wewe kama mtazamaji unaonaje huyu uncle wa Chambe ndiye mavingumu? And up to today, mimi ningeomba tu, if you understand that, uniambie. Maana walisema mavingumu yuko, but Wakinyi wa Kenya, anko ya Chambe akiwa akawa amekuja, wakawa wamemuita yeye ndiye mavingumu. Ikatokea hapo they are going to Mombasa, saa hii ni Zanzibar. So I was confused, na ndio maana nikauliza, is there mavingumu mwingine ambaye tunamtarajia ama ni huyu huyu anko ya Chambe? Anyway, mimi sina mengi ya kuzungumza hapo, mtaniambia. Mimi wacha turudi kwa ile video, kwa ile kitu ambacho nilikuwa nataka tuzungumze saa hii. And by the way, kama unaangalia hii video, naomba uweke like kwa hii video. Kama hujasubscribe kwenye Amanya YouTube channel, naomba ufanye hivyo because we are, yani tuko tu kidogo tufike 10,000 subscribers. Si mtokee jameni, tokea. Your support is what I need and I only to subscribe. That is the support. Anyway, tuendelee kusupport this mission because ukisikia mpaka bibi ya OCS yeye yani anakaa ni kama ameanza kukaa mwokofu. By the way, unajua kuna vitu zingine unaangalia, kuna watu wengine unawaangalia, unajaribu kuimagine the way walikuwa na sasa hivi ukimwona vile yuko unasema kweli Mungu yupo. Mungu yupo. Even in these problems, even in these struggles, God is there. Mungu amefanya jambo na Mungu amesaidia. To a point, Bibi ya OCS seems to be a good man, a good person. Anasimama na anachangisha pesa na anaomba, hey, hey, asante, thank you, thank you. Hey, my Lord. Anyway, kile kitu ambacho tunaweza tukaendelea kufanya is to pray for the mission, to support the mission fully, because mimi I always knew watafika huko watapata the way they were thinking is not the way it is. And my good people, we need not to settle in this, because I know much is coming, much more, and much confusion is coming up. So we need to be prepared. Si tu tuseme eti wamefika, mission itaenda vizuri, kila kitu itakuwa sawa. No, some difficulties zitakuja. Wanaweza wakafika huko mambo yakaturn up to be something else, mpaka wakaanza kulaumiana. Kwa nini tutakuja hapa? Kwa nini kukafanyika hivi? Wewe ulifanya hivi. The same way already Tycoon ameanza. Eti nyinyi ndio mlisema tupande ndege tukuje kama watoto. Si heri tungekuja na gari, saa hii tungekuwa hiyo pesa bado iko. Unaona? Hizo sasa ni lawama zimeanza kati ya mmoja kwenda kwa mwingine. Hizo ni lawama. And that is the nature of human being. Na wakiwa wameenda mahali pageni, mahali hawaelewi vizuri, troubles zikitokea huwa mtu anaanza kutafuta analaumu nani. Mwenyewe I was laughing Tycoon anaposema mimi silali kwa pot kama samaki. Mimi silali baharini kama poti. Mimi silali kwa, imagine thinking of that. I remember Charles and Officer Ibrahim. Wao wanalala huko kwa mapango. Wanaweza wakaumwa na crabs. Maji yanaweza yakakuja mengi usiku, yakifika hapo yanawasomba.
Imagine that. Mimi nasema timu Senior Dave, mlifika, mlikuwa mmetoka hapa juzi ndege, I think mlikuwa mmefika mapema, not that you usiku ndio mmerandi, mlifika mapema. Make an effort first of all, mpate Officer Charles na Officer Ibrahim, maana wale watu wanakula tabu, wale watu wanasumbuka to a point you can feel the pain that those people are passing through. Anyway, my good people, tuendelee kuombea mission, tuendelee kuwa determined, and let us just wait for the best. I know it will be. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema, and let us meet on the next video. Tafadhali usiende mbali, kaa kwa Mwanya Media, maana I'm coming up with more and more of what is happening. Mbarikiwe.